Tajiri anagharamia, lakini akaja akakiona kishamba cha mtu kidogo kina rutuba, mazao yake mazuri, miti imestawi, mazao mengi, ataona choyo pia. Sasa kwa nini apate huyu kama hivi? Inakuwaje? Mtu kaanza kwa mtaji wake mdogo biashara, biashara imemnyokea, na yeye ni mfanya biashara mwenye dili kubwa kubwa, lakini na huyu anayechipukia pia atamuonea choyo, hapendi kuona maendeleo yake. Hiyo ndo maana yake. Manai lilkhairi, huyu mtu alikuwa ni mbinafsishaji, mzuiaji wa kheri, maendeleo ya watu wengine yeye hakufurahika nayo. Wako watu wa aina hiyo pia. Nyi mtaanzisha kijimradi chenu kinaenda vizuri, basi kuna wataalamu wa kuharibu tu kazi za watu wengine. Nashtukia kama shirika limekufa, kampuni imefilisika, mitambo imeungua. Mtaona vipi tena mwaka huu? Ndiyo, kuna watu hawakupenda hicho kitu kiendelee. Kheri yenu wao wameizuia. Tabia hii na huyu bwana alikuwa anayo, na mwenyewe kakiri kweli hiyo tabia ninayo. Mu'tadin athimin, ni mtu mmoja jeuri jeuri hivi, anapenda sana kufanya mambo ya dhambi. Watu wa mjini, waheshimiwa na wengineo wenye pesa, matajiri ambao dunia imewapa uso, basi wao wanajifeel kwamba wamepewa license ya kufanya kila wanalolitaka duniani hapa. Kwa pesa za umma atajenga nyumba za ghorofa 5, 6, zinaenda kwa pamoja, hakodishi, hauzi, zipo zipo tu. Mwenyewe ana rotate kwenye majumba yake kufanya uhuni tu. Akachukua watoto wa shule leo kaenda kuspendi huku, kesho huku, kesho huku. Wako watu wanafanya hivyo, naona eh? Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye yuko katika tabia mbaya kama hizo, anapenda sana mambo ya dhambi ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana haki imekuja anaikataa, kwa sababu itamnyima kufanya yale anayoyapenda aliyoyazoea. Utulim baada dhalika zanim, jeuri sana. Baada ya yote hayo ni mtu ambaye wala hana nasabu. Huyo baba anayesifiwa kuwa baba yake wala sio baba yake, basi tu. Kwa hiyo Mtume akaambiwa mtu kama huyu tahadhari naye sana, na hakuambiwa Mtume peke yake kwamba huo ujumbe ukawa umeishia pale. Ni somo kwa kila mtu. Angalia huyo anayekutawalia, amri gani anakupa, zina lengo gani amri zake. Wewe amri ngapi halali za Mola wako ziko mbele yako, anazikwamisha, hapendi kuona zinafanya kazi. Kwa hiyo lazima na wewe uwe makini. Waingereza wanamsemo, wanasema anybody is fundamentalist in his belief. Masala ya imani, mtu yoyote mwenye imani yake duniani lazima awe na msimamo mkali wa kutetea imani yake. Singasinga kile kivazi chake kwa mila yake na dini yake, haruhusiwi kuvua kilemba pahala popote, aende kokote duniani katika dunia hii, ile ndo alama yake na anaheshimiwa. Tanzania utasikia mtu kafungwa kwa sababu kavaa kofia mahakamani. Kofia hii kama yangu, kofia hii ina uhusiano gani na hukumu ya jaji pale mahakamani? Itamzuia ulimi kusema? Ati kofia Muislamu asivae. Lakini singasinga kama anakuja pale hawezi kumvulisha kilemba, kwa sababu wale wako famu, wanalinda utambulisho wao na wanajitambulisha hivyo duniani. Lakini Waislamu pamoja na kukurupuka bado tunadhalilishwa. Mtu anafungwa miezi 3, kwa nini? Kaenda mahakamani kwenye kizimba na kofia. Sasa kofia, jaji wewe, itakudhuru nini ndugu yangu? Hayo maneno ukisema kama nina kofia ndo sitoyasikia, au ndo mnasema humu kwenye kofia mna majini? Matatizo. Kwa hiyo usiwe unatii kila kitu, mpaka vitu vyote vya kukutambulisha wewe unaambiwa vua, ondoa, hatutaki, hairuhusiwi, na wewe ukakubali tu, sivyo? Mtume ndo akapewa hiyo misimamo. Ndio maana wengine mwenyewe akawa anasema hivyo, nusirtu minarubi masirata shahrin, mimi mtume wenu nimenusuriwa na woga. Masafa ulipowoga na mimi ni kipindi cha kutembea mwendo wa mwezi mzima. Kwa hiyo yeye hakuwa mwoga, na watu wanaopenda kumsifu lakini hawataki kumfuata wanasema hivyo. Wala yahabul muluka, alikuwa mtume hawaogopi wafalme.
Kawaandikia mpaka wafalme wa Roma, wa Persia, wa wapi barua za kuwataka wasilimu, na wakati anawaandikia ni watu wenye dola kubwa. Mpaka Mayahudi wakawa wanamcheka, anajivuna sana Muhammad, kaona kawashinda jamaa zake wa Maka, sasa ndo anatamaa atia itaishinda na Roma, dola kubwa. Lakini si imeanguka dola ya Roma baadaye, haijaunga mpaka leo. Kwa hiyo yeye alikuwa haogopi wafalme. Wayaghdabu lillahi, alikuwa tabia yake mtume anakasirika kwa jambo ambalo hata Mungu anakasirika. Kwa hiyo lazima na yeye aonyeshe reaction yake kwamba na hili mimi sitolikubali, nakasirika nalo. Wayarda liridhahu, na akiliridhia jambo mtume analiridhia kwa sababu hata na Mungu atakuwa karidhika nalo. Huu ndo ulikuwa msimamo wake. Wanaomfuata wamfuate hivyo, wanaomsifu watabakia kumsifu, lakini hawamfuati. Lakini wanaotaka salama yao na maendeleo ya kesho wanatakiwa wamfuate mtume. Kwa hiyo hayo maagizo yanalengwa yatumiwe, yafanyiwe kazi na jamii ya watu waumini. Fala tuti kulla halafin mahin, wewe muumini usikubali kumtii mtu mwenye tabia ya kuapa hapa ovyo, mtu wenyewe dhaifu. Hamazin mashaim binamimin, mtu ambaye ni mwenye kudhalilisha watu akawasema kwa kutumia ishara za viungo vyake, na anakwenda katika nchi kwa kuwafitinisha wanaoelewana. Huyu mtu msimtii, msimpe nguvu, msimuunge mkono. Manai lilkhairi, mtu kama huyu anakuwa na tabia ya kuzuia kheri. Watu wanatakiwa waungwe mkono, kama mwimbo unaoimbwa sasa hivi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamkukuta sijui mpango wa kudhibiti na nini umasikini, sielewi hata unavyotamkwa. Wana dira ya miaka 2000 2025 ya kupunguza umasikini uliokithiri. Lakini sasa angalia watu wanapofanya vitu vyao, kwa sababu wanajifanya na taaluma, basi dira itafanyiwa kazi, itakuwa na mikakati yake, watu watapeana majukumu, kutakuwa na utaratibu wa checking, yani assessment, na halafu watakuwa na watu utamaduni wa kupeleka ripoti kwa awamu walizopangia, vipi mikakati yao inafikia malengo. Kama lengo letu ni kuondoa umasikini, basi tuangalie kwanza, tufanye uchunguzi, vitu gani vinavyotufanya sisi tuwe maskini. Tunazalisha vijana labda 40,000 kila mwaka ambao wanakosa ajira na wanashindwa kuendelea na masomo ya juu. Vijana hawa kwa sababu elimu yao ni ndogo na kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia wanashindwa kujiajiri wenyewe na wanakuwa hawana sifa katika soko la ajira. Kwa hiyo hichi ni kitu kimoja cha kukuza umasikini, kinachochangia umasikini. Vipi vijana hawa tutaweza kuwa activate waweze kupata mapato yao? Basi hawa vijana tuwapatie ajira inayolingana na kiwango chao. Sasa hapo ndo panapo manyago. Watapitisha mpaka bungeni leseni ya ukahaba, waseme ndo ajira yao wasichana waliokosa ajira, basi tuwaruhusu wafanye hivyo. Nchi zilizostaarabika duniani zimeshafanya hivyo, basi ruksa fanyeni, alimradi jiungeni kama chama, musajiliwe na nyinyi mchangie katika pato la taifa kwa kutozwa kodi. Kwa hiyo chama chao makahaba kikitambuliwa rasmi, na wao wafanye kazi, walipe na wao kodi serikalini. Watu na akili zao ati wanafanya hivyo. Na jengine lipi? Basi vijana tuangalie vipaji vyao, vipaji vyao viweze kuwafanya wajimudu na wajikimu kimaisha. Basi wakuimba waimbe, wanenguaje wanengue, ati hiyo ndo ajira yao. We ndo kweli unaendeleza watu wako hivi? Hii ndo quality ya watu wa taifa lililostaarabika. Huku kama kuna fursa za kuwafanya waendelee, kuna ubaguzi wa hali ya juu, watu fulani wasipate fursa za masomo ya juu. Kumbe huku kuwa watu wanashindwa kuendelea na masomo ni jambo linaloandaliwa na limepewa watu walisimamie. Akina fulani wasipate nafasi za masomo ya juu, akina fulani wasipate nafasi za kujikuza kiuchumi, akina fulani. Nchi moja, watu wengine watukuzwe, wengine wadhalilishwe, itaendeleaje? Huu si upuuzi? Uislamu umepigwa marufuku kufanya hivi, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amekatazwa. Kuna kipindi Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa public lecture, mkutano wa hadhara. Mazingira ya watu wake wakati ule yalikuwa wengi wao ni masikini. Waliokuwa na uchumi mzuri ni watu kidogo sana.
Sasa Mtume kwa kutatua tatizo la umasikini akatoa speech, akawaambia matajiri wale wenye uwezo wa kutoa sadaka au misaada ya kibinadamu, akawaambia la tatasaddaqu illa liman kana ala dinikum, nyinyi wenye uwezo Waislamu, sadaka zenu msiwape watu ila wapeni walio katika dini yenu.